Kwa nimeshaeleza, nimetoa rai kwa TAKUKURU na ZAECA, kamateni hawa watoa rushwa, hawawakilishi kwa namna yoyote misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, ningependa kuwajulisha pia kwamba kwa sababu chama chetu ndio kinang'ara na kinakubalika, sasa wanapoenda mamba na makenge watakuwepo. Wako watu wanajipitisha mikoani, wilayani na majimboni sasa hivi kwa kisingizio eti cha kuchangisha fedha kwa ajili ya fomu ya mgombea wa urais. Jamani, sisi tunajua utaratibu wa chama chetu. Mgombea wetu mpaka usawa huu anajulikana, ni desturi ya chama chetu. Tunaomba sana watu matapeli na malaghai wana CCM, moja, muwatolee taarifa kwenye vyombo vya dola na hasa jeshi la polisi na TAKUKURU. Ukiona mtu anachangisha pesa eti anatafuta pesa ya fomu ya kugombea ya mgombea wa CCM, mtoleeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Watu hao ni malaghai na matapeli wakubwa. Lakini wako kundi lingine, ukiacha malaghai hawa wa fomu, wanajiita watafiti wa chama, wanapita kutafiti eti ukubalifu wa wabunge wa CCM. Hawa nao muwatolee taarifa, wakamatwe, malaghai na matapeli. Chama chetu utafiti kinafanya kwa mujibu wa taratibu zake chenyewe. Tunacho kitengo mahususi katika chama hiki cha utafiti na kimebobea na watu wenye weledi, kiwango chao cha kimataifa, na kazi ya utafiti kimsingi kwenye chama chetu ilishaisha. Hawa wanaojipitisha sasa hawana kibali wala ukubalifu wa chama. Lakini toe pia taarifa nyingine, kundi la malaghai hawa, wako watu wanajipitisha saizi kule, na nimeshaeleza kwa kanuni zote utaratibu, wanajipitisha huko kusema wametumwa na viongozi wakuu wa chama kwenda kugombea. Nataka niwatangazie ya kwamba hakuna mtu yoyote ametumwa na mwenyekiti wa CCM kwenda kugombea pahala popote. Ningependa niweke msisitizo huo. Hakuna mtu yoyote ametumwa na makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula kwenda kugombea sehemu yoyote. Napenda ifahamike vizuri, hakuna mtu ametumwa na makamu wa mwenyekiti Zanzibar na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mzee Shein. Hakuna. Tena kule Zanzibar hakuna aliyetumwa na Mzee Shein urais, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein ubunge, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein uwakilishi. Yeyote anayefanya hivyo, nitawaambieni dawa muda si mrefu. Dawa hii ni mpya, tumeiongeza katika dawa zile za kushughulikia watovu wa nidhamu kwenye chama chetu. Sasa chama kimeamua kuweka utaratibu wa kuboresha namna ambavyo tunasimamia maadili kipindi hiki cha uchaguzi na kuonesha chama chetu ni chama kiongozi. Chama kimeanzisha kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki kazi yake, tutatoa namba mbili. Moja ni kwa ajili ya WhatsApp au WhatsApp, na ya pili ni namba mahususi. Na namba hii wiki moja kutoka leo tayari itakuwa imeanza kutoa matokeo. Wiki moja kutoka leo itaanza kuwa imetoa matokeo. Mtu anatoa rushwa? Anatoa rushwa? Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana unajua naomba unisaidie, mimi ni wewe unajua taleta maji barabara. Wewe unaleta maji wapi? Mwongo mkubwa. Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivyo, tapeli. Oh, unajua mimi bwana wakati huu. Au unakuja mtendaji wa chama, bwana ninakutambulisha, unajua huyu bwana nani anakuwa mgombea, nakuambia bwana mgombea ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa, wewe rekodi kwa chini tu namna hii, sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745 26 03 64. Hebu pandisha hapa juu bwana, ili wanahabari waone vizuri habari hii. Hii ndio habari ya mjini siku ya leo. Unaweza kuipata vizuri wote? Ndio. Je, una ushahidi? Tumeshaanza kupokea. Watendaji wa chama hapa tumeanza kupokea chini ya ndugu Bashiru, katibu mkuu wa chama, tumeanza kupokea. Wewe mrekodi tu. Unajua mla rushwa usimtilie haya. Mrekodi, mrekodi faster. Unanielewa?
Wakati mwingine tumeona wana CCM waadilifu sana, wazalendo, anahangaika na simu yake, anaona kabisa mtoa rushwa ndio yule anagawagawa 5,000 5, 10,000 10, mrekodi tuma hapa, ndio kiama chake. Ukiacha mbinu zingine zote za kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi, hii tumeamua kuwa shirikishi zaidi kwenye kuwabaini wala rushwa. Tuma kwa WhatsApp, kwa sababu hapa tunataka mtume kwa WhatsApp ushahidi, sauti, video na ushahidi wa aina yoyote ule. Wewe tuma hapa, tuondoe walaghai kwenye chama chetu. Lakini iko namba nyingine, na hapa tumeshirikiana na kampuni ya Uhuru Publications Limited. Hii ni kampuni kongwe sana, iko hapa nchini, inafanya kazi nzuri kwa muda mrefu. Kampuni hii inafanya kazi chini ya kampuni nyingine inaitwa Uhuru Media Group. Kampuni hii ina huduma mbalimbali zikiwemo huduma za kiutafiti. Kwa hiyo tumepatia kazi kampuni hii, na kampuni hii inayo nambari fupi ambayo ni 15406. 15406. Tuma ujumbe kwenda kwenye namba hiyo wiki moja kutoka leo. Tuma ujumbe kwenye namba hiyo. Mla rushwa, kama wewe huna namba ile ya kiganjani, ile ambayo ni simu janja smartphone kama hii inaonekana hapa, tuma message kwenye namba hii ya 15406. Tuma ka message. Ikifika hapa kwenye kituo cha taarifa za uchaguzi, moja kwa moja tunaratibu mifumo hii ya kitehama. Ni idara ya itikadi na uenezi. Yaani mimi mwenyewe nipo. Sijui unapenyea wapi mambo haya, sijui unapenyea wapi, lakini iko idara ya organization, lakini pia iko kamati ya usalama na maadili, na kwa maana ya namba ile fupi ya 15406 na kampuni kongwe ya Uhuru Publications Limited na Uhuru Media Group. Kwa hii taarifa kwa mara ya kwanza tunaileta kwenu kama sehemu ya kuwakabili na kuwadhibiti wagombea wasiofuata utaratibu kwenye chama chetu. Basi wanakushukuru sana.